Mashabiki wa Yanga huko wako wengi. Nikienda huko mashabiki wa Yanga watanisomea na hii jezi. Sasa hapa ngoja cha kufanya kubadilisha njia. Pite hivi. Ngoja kwanza. Ehe. Sasa mtu akiniletea shobo namshobokea.
Leo najisikia kuwa mwandishi wa habari kwa matokeo haya. Yaani leo kila mtu nikikutana naye nataka ni kwa matokeo haya. Simba, kwa nini Simba ina draw inafungwa? Kwa nini inafungwa ina draw? Huyu hapa kwa vipi kaka? Habari ya uzima?
Safi, vipi hali?
Leo najisikia kuwa mtangazaji. Kwanza umependeza.
Asante.
Naona Simba chama kubwa. Kwanza mpira leo umeangalia?
Nimeangalia ndio.
Kweli? Una kikosi kwanza kizuri na una kikosi kipana kwanza.
Asante.
Vipi mmefeli wapi? Mmefeli wapi? Maana
Oh, yani
toka mtoke kule Zanzibar naona mambo yenu yamekuwa moto fire.
inaniuma, yani inaniuma. Yaani haiwezekani sisi yani tuna draw tu, tuna draw, tuna draw, yani hata kabati hatuna yani kiukweli yani mimi.
Sasa hapo kinachonishangaza, yaani najiuliza mnafungiwa wapi baba?
Bwana sikiliza. Mimi hata nashindwa kuelewa. Mastreka wote wapo. Kuna Chama, kuna Kagere, kuna Morrison, yani wote unaowajua wewe wapo.
Kweli?
Sasa nashangaa sijui yani mimi yani
Vipi Simba Mugalu walikuwepo?
naye alikuwepo, mimi nashangaa sijui anafanya kazi gani pale.
Pole sana, pole sana kwa kweli.
Sasa sikiliza. Unajua unapompa mtu pole, atakuwa serious. Oh. Wala achana na mimi.
Umekasirika?
Achana na mimi.
Basi chukua, kama umekasirika chukua hata jiwe hili ule bwana, chukua hili.
Yaani nimekwambia achana na mimi. Nitafumua ubongo mimi.
Acha uoge.
Fumua ubongo mimi.
Una jipya. Una jipya. Una jipya baba. Imekula kwako. Bye. Bye. Namsahau sasa hivi ubingwa. Simumsahau, imekula kwenu. Watu wanapeta tu. Yanga raha bwana.